Na kikombe hiki mkinywe cha damu yangu nafanya nini? Tunatangaza mauti yake na ufufuko wake. Amen. Asema mlapo mwili huu na kukinywa kikombe hiki mwatangaza mauti yangu. Na akasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Shangilia neema.
Anastahili.
Kwa kunikumbuka iko shurti obligatoire kwa Mkristo wote kukaribia kikombe hiki. Amen.
Amen.
Ole wako wewe usiotaka kukaribia meza hii. Jiarrange nafasi ikingaliki. Naweza kumuita Mungu na atakusikia. Naweza kumuita Mungu na atakutendea. Kumbe ni muda ungali kabisa wa kusikiliza neema. Na wewe kukamata maamuzi, uko huru kukamata maamuzi ya maisha yako. Amen. Mpendwa, neno moja tu, lengo letu kwa Yesu kwetu turiti mbingu. Haya yote yanafanyika kwa sababu mwanadamu afanye nini? Aingie mbinguni. Aseme kwa maana akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu aamini. Condition iko kuamini kwanza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amini. Asipotee. Hakutaingia wasioamini. Hakutaingia wale wa kusema tatoshaka sana na imbaka sana. Mabishope hawataingia, mapasteri hawataingia, baba representante hawataingia, watakatifu. Haleluya.
Amen.
Watakatifu ndio wataingia.
Amen.
Ndio maana alisema katika kitabu cha Walawi 19 na 2 yake, aseme iweni watakatifu, sababu mimi niliye kati yenu ni mtakatifu. Amen.
Amen.
Na watakaribia meza ni watakatifu. Wale wamefua nguo zao, wale wamekataa shetani na kazi zake, wale wamempa Yesu maisha kuwa Bwana Mwokozi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutakwenda kwa haraka sana. Kichwa cha neno, kufa kwa Yesu kumetufanya sisi kuwa huru. Amen.
Amen.
Yaani damu ya Yesu inatufanya sisi kupatanishwa na Mungu. Shetani hatatuonea tena, watu hawatatuonea tena, waroho hatatuonea tena, mapepo hatatuonea tena, sababu tunakuwa ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Tutakuwa wima sote kwa kumheshimu Mungu wetu. Nasoma katika kitabu 53.
53 ya nabii Isaya.
Tutakamata pale 10 kwanza.
53 ya nabii Isaya na mstari wake wa 10.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Hata hivi ilipendeza Bwana kumchubua.
Ilipendeza Mungu amchubue Yesu.
Amemhuzunisha.
Amemhuzunisha.
Wakati utakapotolea nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Ataona uzao wake, atazidisha siku zake, na mapenzi ya Bwana yatasitawi katika mkono wake. Amen.
Amen. Soma Zanzibar.
Tunasoma kitabu Cha Zanzibar.
Ndio.
Kitabu cha Zanzibar, Isaya 59, 53 mstari wake wa 10, tunasoma katika jina takatifu la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Kumchubua,
Bwana alipendezwa kumchubua Yesu, akamhuzunisha.
amemhuzunisha, Tutakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Amen. Shangilia neema ya neno la Mungu. Haleluya. Mwambie mwenzako kifo cha Yesu kimetuweka huru.
Kifo cha Yesu kimetuweka huru.
Kifo kimetuweka huru.
Kifo cha Kristo kimetuweka
na kimetupatanisha sisi na Mungu. Mama mwenye wokoka kimetupatanisha na Mungu, mama anasema kwanza.
Amena.
Haleluya. Unapaswa kuokoka na kinywa chako kiokoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aseme kifo cha Yesu kimetupatanisha sisi na Mungu na kile kimetuweka sisi huru. Haleluya.
Amen.
Nitasoma kwa staili yangu ya ushirika. Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini alikuwa ni mapenzi ya Mungu kumchubua na kumsababisha kuteseka, ingawa Bwana amefanya maisha yako yakuwe sadaka ya itai, yaani ya hatia. Amena. Ataona uzao wake na kuishi siku nyingi. Amen. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, hakuwa mfano mwingine. Mungu aliona mwanadamu kwa kupata ukombozi inabidi mbingu zipasuke. Malaika walifanya dhambi katika ulimwengu huu, lakini hakuna kilichotoka mbinguni kukomboa malaika. Wako mshimo mpaka leo. Shangilia upendo wa Mungu kwetu. Malaika walifanya dhambi, malaika walikosa, walifanya mabaya mbele za Mungu katika ulimwengu huu. Mungu akawafunga wote katika shimo la abusu. Hakuna malaika anatoka anangoja hukumu. Lakini Mungu akakumbuka neno la Edeni. Haleluya. Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, anayefanana na sisi. Sisi ni sura ya Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Sisi tuko uwarisi wa mbingu. Tuko waenda mbingu. Sisi si wenyeji wa dunia hii. Amen. Hapa anasema akasababisha uzao wake uishi milele kupitia Yesu Kristo. Akakubali mateso, akakubali kuuawa, akavikwa utupu, akatemewa mate, wakamdhihaki mpaka moyo wake ulikauka. Bwana Yesu Kristo moyo wake ulikauka, akasema nasikia kiu. Lengo moja tu, mwanadamu aende wapi? Mbinguni. Na ndio hii meza iko hapa. Anasema tunapofanya hivi tunatangaza mauti yake na ufufuko wake. Kumbe neno kubwa liko katika mimi na wewe, napaswa kujiangalia, mimi nimekuwa kuwa huru ama ungali mtumwa mpaka leo? Sababu dhambi zilitutenga sisi na Mungu, na Yesu akawa mpatanishi wetu sisi na Mungu. Amen.
Amen.
Na kwa hiyo tunapaswa kuwa huru, sababu damu ya Yesu imetupatanisha sisi na Mungu. Amen.
Amen.
Sasa kipi kitatuma wewe ubaki katika dhambi mpaka leo? Wahubiri wanahubiri mabarabara, masoko, manjia, maradio, matelefoni, mahali pote neno la Mungu lipo, lakini wewe uko variable mpaka leo, hautaki kugeuka. Unatoka Yesu atoke mbinguni na mandevu na kanzu ya kuhubiri, mwanangu, acha dhambi. Abrahamu alimwambia yule tajiri, huko kuna watumishi wa Mungu, asipokubali wale, hata atoke kwenye wafu hawatakubali tu. Kuna watu wako katika ulimwengu huu, hata mhubiri, hata somo la Mungu anasikia ni kawaida, bali mai wa kiroho inapita mai, inapita mai. Hebu muulize walihubiri nini? Olibingo bile no sio yuri baba sabe, wa masala olibingo baba sabe no. Ewa mundu obutindi no isa uno. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Mpendwa, neno lote linafaa kwa maandiko, sababu kukufanya wewe mtu wa Mungu kuwa mkamilifu katika Bwana. Amena. Ndio maana linashuka asubuhi, jioni, Sura 5. Korinto wa pili sura 5.
5 ya Korinto wa pili mstari wake mdogo wa 11.
21.
21.
Ndiyo, soma.
Inasema hivi katika jina la Yesu Kristo.
Soma vizuri, Mungu akusaidie.
Yeye asiyejua dhambi,
Yeye hakujua dhambi, Yesu Kristo hakujua dhambi,
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu.
akamfanya kuwa dhambi Kwa ajili ya mimi na wewe. Amena. Yesu Kristo hakuwa dhambi na kujua dhambi na kutendaka dhambi, lakini ilibidi achukue maovu ya wewe na mimi ayabebe kwa mgongo. Akachukua dhambi za mimi na wewe, akakuwa dhambi na yeye akufanya dhambi, akafa juu ya dhambi sababu utoke katika dhambi. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja watoto wa Mungu? Yesu Kristo akafanyika kuwa dhambi na yeye hakukuwa dhambi na hakutenda dhambi, lakini alifanyika dhambi sababu alibeba uchafu wa mimi na wewe, akaufia sababu mimi na wewe tutoke katika dhambi. Sasa kipi kinataka wewe ukae katika dhambi mpaka leo? Kipi kinataka utaki kugeuka na kukaribia mwili wa Kristo? Kipi kinataka wewe hupendi kusikia maneno ya Mungu na kuwa mtiifu na kulitunza neno ndani yako na kulifanyia kazi neno la Mungu? Napaswa usikie neno la Mungu. Napaswa ugeuke kupitia maandiko matakatifu. Napaswa moyo wako ujute, moyo wako uhangaike, kwa nini ninatenda dhambi? Mungu anapenda moyo unaojuta. Kuna watu wanatenda dhambi usiku na mchana, anafanya mauaji, anafanya usherati, ushirikina na vinginevyo, lakini hajuti. Anaona ni kawaida. Na maandiko yanasema Mungu anapenda mtu anayejuta anaposikia neno lake. Amen.
Amen.
Isaya 66 mstari wake wa pili.
Kitabu cha Isaya 66 mstari wake wa pili inasema hivi katika jina takatifu la Yesu Kristo.
Ndio.
Uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Aliye mnyonge, ana roho ya kupondeka, Haleluya! Mungu anapenda mtu anayetetemeka wakati anasikia maneno ya Mungu na kamata position. Hapana kusikia sikia tu inakuwa vile bata yule amata prr mai. Prr sans effet. Prr asiko huko. Prr vya wazungu hivyo mimi siko kule. Hapana. Ukisikia neno la Mungu tetemeka. Mungu anapenda mtu anakamata maamuzi, anakamata position maisha yake. Aseme mtu ninayeangalia ni huyu aliye mnyonge, mtiifu, anayetetemeka wakati anaposikia neno langu. Amena.
Amena.
Mpendwa, uwe na roho ya kupondeka, uwe na roho ya woga wa Mungu, uwe na roho ya utiifu, uwe na roho ya kusimama katika msimamo na kuwa kiumbe kipya katika Kristo. Amen.
Amen.
Ndio Bwana anataka mtu kama yule. Grade yako itakubeba mbinguni. Kutoa sana itakubeba mbinguni. Kuhubiri sana, kuimba sana, Mungu anataka ugeuke. Ugeuke, mimi nigeuke na wewe ugeuke. Mungu anataka watakatifu. Mungu anataka wale watu wanatetemeka. Neno la Mungu linasema nini? Umewekwa nanga na neno la Mungu, hautabushia kugosha droite. Uko pale mtutu ya Mungu. Amen. Ndio wale Mungu anataka, aseme ndio wale ataangalia, ni wale atajali, watalii atakuwa kunyamazisha, watafanya hivi, atakuwa haraka, panapo vita na silaha wanapigana, yeye atakuwa msaada, yeye atakuwa pembeni, yeye atakuwa tumaini la wale wanaoogopa. Yes, sawa. Amen. Amen. Wale wanaoogopa, wale wanaotii, wale wanasimama katika hoga wa Mungu. Kwa ajili ya wewe na mimi, Yesu akateswa, Yesu akasulubishwa, akaachiwa utupu, uchi. Unaonaga ni sinema tu, maandiko Biblia yangu inasema akafa utupu. Ile ni sinema tu, hapakukuwaka hata wakati Yesu alikufa. Amen.
Amen.
Lakini kwa parole de Dieu walikuwa esprit rempli du Saint-Esprit wakati walifanya yale maandiko. Amen. Walikuwa wanajazwa Roho wa Mungu. Walikuwa esprit na Mungu. Amen. Asema akafa utupu. Kumbuka mateso ya Yesu. Kumbuka mateso ya Yesu. Unapoona meza hivi takatifu, kumbuka. Tena ogopa sana. Kwa sababu yako yeye alidharaulika. Kwa sababu yangu alitemewa mate. Bwana wa majeshi akapigwa na majeshi.
Ya dunia. Mungu wetu mnyenyekevu, mpole, hakufanya chochote, lakini wanadamu wakamkataa. Tuondolee balaa, kutosha huyu. Alifanya nini dhambi Yesu? Na wewe dunia itakupenda. Mbona hawanipendake? Hawanipendake. Kiko ndani yako hata kama wakupende. Amena. Lazima upate vita. Mtu unaona matunda unapigwa. Amen.
Amen.
Yeye asikutishe, anasema hivi na hivi. Wewe una confiance na Mungu wako tu. Amena. Simama mtu wa tiro ya Mungu. Hata waseme jicho la Bwana linakuona. Amena.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Twende pale, turudie pale pale vema na mto pale pale tulikuwa Isaya. Twende pale Isaya. Ile Isaya 53 kamata yake 3 tusomee pale.
53 mstari wake wa 3 inasema hivi kwa jina la Yesu Kristo. Alizarauliwa na kukataliwa na watu.
Alizarauliwa Kristo akakataliwa na watu kabisa.
Mtu wa huzuni nyingi.
Alifikwa huzuni sana.
Ajuaye sikitiko.
Maana yake kama huyo yake mateso, uliza Yesu akwambie mateso.
Na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao.
Watu japo kwa alifanya hivi mpaka leo wewe ungana fanya usharati, ungana hivi, ungana dhurumu, hautaki kusimama katika neema.
Alizarauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu.
Yesu alitundikwa msalabani uchi, akateswa, akavikwa taji la miiba, misumari kwa mikono na miguu na kwenye ubavu, mpaka alisikia kiu akasema nipe maji, akapewa maji.
Amen, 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 amen.
Mungu uzima wa milele.
Amen, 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 amen.
Alizarauliwa, aliteswa, watu walimficha nyuso zake, watu hawaku, lakini aliteswa, alikubaliwa kudharaulika ili tupate hisabu. Amen. Amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu kumbuka mateso ya Yesu. Hebu kumbuka matatizo aliyopata. Hebu kumbuka yale yote aliyopata kwa ajili ya mimi na wewe. Mpendwa, kwa nini ungali katika dhambi? Ni kipi kinakutuma wewe unakaa katika dhambi? Una kalenda ya maisha yako. Unajua siku utakufa. Unaoleka mpaka usiku. Usiku wa na shibo tu baba. Alikuwa anakufa mavolka, anakufa mavio na mabato. Tuko anakuwa kuita mapastere. Mpendwa, Yesu anakuja. Mpendwa, maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Mpendwa, hata kupangia Mungu date haujui. Alikufa asubuhi leo haujui, tunasema kwa analia, yule anakufa sasa fulani. Fulani anakufa. Wewe alizala mtoto kukufa. Tu mimba ilitoka. Hivi sasa hivi hospitali. Wengine wanatoka matumbo watoto wanafikia mleo. Mashine ndo nguo yake ya kwanza. Alifanya dhambi gani? Mbona unacheza na dhambi? Dhambi itakumeza. Yesu alifia dhambi, tusifie tena dhambi. Na tusikae katika dhambi tena. Tuogope dhambi kama ukomi na consequence yake dhambi. Itakuletea inconvénient, itakutoa mbali na Mungu na utakosa uzima wa milele. Amen.
Amen.
Dhambi. Dhambi ni sida. Dhambi ni ukoma. Kimbia dhambi. Ina kinyume yake dhambi. Usiwaze unafanya dhambi iko mtamu unapoifanya. Sasa Mungu anataka kuleta revanche juu yako. Hauna ujasiri wa kusimama mbele za Bwana. Amen. Hebu fanya rétroviseur ya maisha yako. Fanya control ya vie yako. Roho yako ni polisi, matendo yako peke yako unayajua. Dhamiri zako zinakusuta na Roho wa Mungu anashuhudia ndani yako, haka na haka utowe. Haka na haka uache. Haka na haka kafai. Watu aina ya watamuona Kristo. Haleluya. Bwana tuhurumie sana. Fanya control ya maisha yako. Roho yako peke unajua hali yako. Unaweza kuwa, "Oh, tata, oh, tata, ii, oh, tata." Na huko kuna watu, ii, ii, wanakuona, usiwaza kuona. Madawa ya mapenzi, tia, tia sana, Mungu anakuona. We iba sana, loga sana, toa mimba sana, dhulumu sana, mwaga mbegu za uzazi chini. Fanya vile utakavyo, fanya ngono na usherati, lakini jicho la Mungu linakushindikiza. Amen. Mungu atakuprepare. Wewe mwana Mungu wewe. Wewe mwana Mungu utaona. Umekawia sana katika kanisa la Mungu. Tangia utotoni nasikia neno la Mungu. Mpaka leo ushazoea Mungu. Mungu hazoeleki. Nani alitumika kama Musa? Musa alitumika sana ana kwa ana na Mungu. Alimuita rafiki. Mazoea yanaleta hasara. Ilikwisha kwa Mungu akamwambia Musa, usipige tena kunijiwe, na unaambia Maji yatoke, yanatoka. Musa, niache. Nitawapatia maji, nitawapatia maji. Yuko wengine, mimi ndio nakuombea mimi. Mimi kama sio kwa sababu kama shakufa huyu. Mimi sikimwombea. Unamwombea, unaweza kuponya mtu wewe. Amen. Unaweza ponya mtu. Huyu mwanafunzi wa mmoja leo alikuwa maiti kabisa. Mungu akaniambia Sara, maliza kwanza panga meza ya Bwana, utaanza kumhudumia. Nikafanya meza ya Bwana. Mungu akaniambia mtie mfuki, nikamtia. Sasa nikamwambia muombe hapo atatingizika. Alikuwa dead. Shetani aisha mgandamiza. Na mbuje na mtingiza na kumwambia kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Na hapo nikalia. Nikalia. Haleluya! Bwana Yesu ni mwema. Anaweza. Kwa damu yake sisi tunaishi. Kwa damu yake tunaangusha shetani, kwa damu yake tunawekwa huru, kwa damu yake wana wa uwezo. Sababu damu yake inatuweka huru. Amena. Shuka ile pale baba. Shuka pale ile. Pale pale usitoke pale. Hapo ndio tulipo hapa. Isaya 59:3 mstari wake wa 4. Shuka sasa ile hapo.
Tunasoma ile kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Amena.
Amen. Magonjwa yako Yesu anaichukua. Mtasa ulikuwa napo Yesu aliubeba. Mablokaji ilikuwa ndani yako Yesu anaichukua. Shetani alikonea, walozi walikushambulia, lakini juu ya Yesu uko huru. Amen. Asema anachukua masikitiko yetu. Toka pepo, koma kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Haleluya. Juu ya Yesu. Ona upendo wa Yesu. Amen. Wachawi wanatuogopa juu ya Yesu. Wamazisio, Rose Maikari, Maarafu, Freemason. Tukitaja Yesu, sikilitele kia kuzimu na wote wanaanguka. Tunakwenda Yesu tu. Shangilia kwanza, Yesu ni mwema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Asema alichukua shida zetu na alichukua matatizo yetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amen. Haleluya. Ilikuwa huzuni, mambo haiendeki. Shenda kwa wafumu unachoka, shenda huko unachoka, unakuwa kwa Yesu, kesho unakuwa na bebe mza. Mtoto, wako ni wangu. Tuko tunaenda kule kule mama mfumo ule mama bakokea kule yule. Aseme ni Yesu alinipa mama. Wapi wapi? Yesu. Huzuni ulikuwa na kutokaniwa tasa. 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 Ataiba wapi mtoto? Hakuna huzuni kama watasa. Amen. Hakuna huzuni, uliza watasa wakwambie. Amen. Naweza kuona pepo toka kwa jina la Yesu Kristo, lakini tasa ni neno la Mungu atende kazi. Amen. Haleluya. Kuna tasa iko nakula akuli, analala, unaweza kumtena pumzika, unasabia manjanja ya nyumba. Tasa, tasa analia. Tasa ataenda kuuza na soko ya watoto, wapi nitaenda kuuza mtoto? Hata ndugu yako akupatie watoto 10, kala nao ni watoto wako tu. Hata kaka sema hapa wanakuwa wako mtoto wetu akufariji, watakuwa pale kushotea mali kunipigia, lakini akikumbuka mtoto roho inauma. Tasa analia ana soko. Tasa ataiba mtoto kwa nani? Tasa ataenda kusoko ya nani? Lakini kwa sababu ya Yesu Kristo, watasa wanazaa, watasa wanazaa, watasa, haleluya. Sababu damu ya Yesu ina uwezo, ina mamlaka kufungua pingu za shetani. Amen. Damu ya Yesu Kristo. Hata magonjwa sugu. Nilikuwa basi moja pale Kinshasa na ikala ndugu mmoja alikuwa mgonjwa anatosha kule Angola. Anafika pale, wanamleta juu ya sida. Sida kabisa. Sida mama ashakuwa na sida. Na bwana yake anarudia kule kwa Angola alikuwa na sida. Anasema natoka kwa hospitali nishangaika. Mateso mshida yaishi. Mungu akasema Sara, nitaponya hiyo sida. Akasema Mungu, hapana, ana sida. Asema rien n'est impossible, yote kwangu yawezekana, weka ile mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama tulimwombea kwa jina la Yesu Kristo. Akamwambia wewe upimishwe. Mama akaenda kupimwa, akaenda kupimwa, akapata negative, negative avec Jésus, negative avec Jésus, negative. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote nile sans effet, sida ikapotea kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Sababu ina nguvu ya kuponya, ina nguvu ya kuokoa damu ya Yesu Kristo. Akakimbia akaenda kuleta mama yake. Kuya, kuya huko. Nathanaeli, nimeona Masia.
Inatenda mpaka leo. Hapana ya Bolangi na mirado, hapana Mungu na kati ya baba Lufa, hapana. Epepo hapana, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ina nguvu. Imetufanya sisi kuwa huru. Pazia la hekalu likapasuka, tukawa huru kuzungumza na Mungu. Baba, niliiba nisamehe. Baba, nilizini nisamehe. Haleluya. Si kwa damu ya nyama tena. Si kwa damu ya nyama tena, uzima wetu umefichama ndani ya damu ya Yesu Kristo. Ni wewe kukiri na kuacha basi, tubu na uache. Damu ya Yesu yatosha. Amena. Amena. Inafungua waliofungwa, inavunja pingu za shetani, inaleta matumaini waliokata tamaa. Damu ya Yesu inaendelea kutenda miujiza sababu ya uwezo wa kutenda. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema alichukua huzuni wetu, alikuwa mtu wa kujua magumu, alipigwa, aliteswa, alitemewa mate, aliziakiwa, walimcheka. Majeshi ya dunia, Bwana wa majeshi. Petro akasema, Baba, tutapigana, tutapigana. Yesu akaongea discernment na Petro, mimi nilikuwa mtu mimi nikufe mwanadamu apate uzima wa milele. Sasa Petro ananiambia tutapigana, na mimi baba yangu ndio wa majeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya nini? Ilikuwa mission tusinde ya Yesu Kristo akufe mwanadamu atoboe mbingu. Amen. Jua thamani ya Yesu. Ningependa ujue padere ya Yesu. Haiko Isa bin Mariamu, hapana. Yesu ni Mungu. Alizaliwa akaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Kasema Yohana anasema moja, hapo mwanzo palikuwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, na vitu vyote viliumbwa kwa yeye, bila yeye hapana kilichoumbwa. Amen. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Bwana Yesu Kristo, yeye ni Mungu. Mungu asikudanganye na usiogope. Jina la Yesu leta insecurity kuzimu. Au nom de Jésus Christ. Pepo. Toka. Aende, aende, aende. Toka kwa Yesu. Jina la Yesu. Haleluya. Nina uwezo. Wewe kwako ni plastiki juu ya dhambi. Dhambi inafanya jina la Yesu kuwa plastiki. Inakuwa mbambo kale hatumiki sababu ya dhambi. Lakini Yesu yupo. Ana uwezo na mamlaka. Ana nguvu za kutenda. Hakuna aliye kama yeye. Il est l'incomparable Seigneur Jésus Christ. Il est le seul Dieu. Omnipotent, omnipotent, omniscient. Et Dieu tout-puissant. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Badala yake hakuna Mungu. Hakuna atasimama mbele yake. Yeye ni Mungu milele ataitwa Mungu. Haleluya. Anastahili heshima, anastahili sifa, anastahili utukufu na Bwana tubariki. Haleluya, haleluya. Amen. Na kama Yesu alikufa sasa, tuko sasa hapa. Twende Efeso 5:1 jusqu'à 2.
Kitabu cha Waefeso,
Efeso 5:1 hadi 2 ya Efeso.
Waefeso 5:1-2 tunasoma kwa jina la Yesu. Basi mfuate Mungu kama watoto wanaopendwa,
Sasa nakubidi leo sasa recommendation ya kwako leo. Devoir leo napewa na Mungu leo. Ase tumfuate Bwana wetu Yesu Kristo kama nini?
watoto wanaopendwa,
Watu wanaopendwa. Tena
na mtembee katika mapendo,
mfanye nini?
mtembee katika mapendo kama Kristo vile vile alivyowapenda ninyi na kujitoa mwenyewe kwa ajili yetu, toleo na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya harufu ya manukato.
Na manukato.
Amena.
Amen. Na kwa hiyo twende pia.
Lakini uasherati usitajwe katikati yenu,
Usitajwe tena sababu amefia dhambi.
wala uchafu wowote, wala kutamani, kama inavyostahili watakatifu.
Wala uchafu wote wa dhambi usitajwe tena. Wala kutamani. Amen.
Amena.
Asema tumpende kama alivyotupenda, akajitoa kafara kwa ajili yetu kama harufu ya manukato machoni pa Mungu. Lakini uovu usitajwe kwetu tena. Dhambi usitajwe tena kwetu. Dhambi isitajwe kwetu tena kwa sababu ya alifia dhambi. Mpendwa, rudia katika kilindi cha moyo wako. Inama in minute. Ulize Mungu, wewe unaye macho saba unaniona. Hali yangu leo ukija leo nitaenda mbinguni.
Inama miniti moja watoto, tuiname mbele za Mungu. Silence une minute. Fanya conscience ya roho yako. Haya ninatendea ndani, haya ninayofanya mimi yataruhusu kweli mimi nirithi mbingu? Haya masemi yangu, mwenendo, tabia. Huyu Yesu anayeona katika vilindi vya bahari ananiona, anachunguza mioyo, ananiona. Hii madawa ningali nayo, usharati, bongo, udhulumati, ukorofi, wizi, ili ya Mungu sehemu ya kumi na limbuko. Jiulize na mimi nijiulize. Haleluya, haleluya. Inua uso wako. Najua umepata jibu, najua umepata jibu peke yako. Ujiangalie, ujichunguze, uangalie kilicho ndani yako kinaambatana na neema ya Mungu. Efeso, kwa Paulo anasema kwa Waefeso, sasa mtembee kama wana wanaopendwa, mkadumu katika mapendo ya Baba, kwa sababu alijitoa kwa ajili yetu. Uasherati, uovu wowote usitajwe tena kwetu, sababu amefia dhambi. Amen. Yesu amefia dhambi, hataki mtu atende tena dhambi, sababu yeye hapatani na dhambi. Sababu watu wanatenda dhambi hawatamuona Kristo. Watu wanaofanya maasi hawatamuona Kristo. Napaswa tugeuke na kuwa viumbe vipya. Napaswa kuwa wana wa Mungu, sababu hukumu itakuwa juu yetu. Napaswa kutimiza uasi, ni kuasi maneno ya Mungu ndio dhambi. Tunapoasi neno la Mungu tunafanya dhambi. Ngaombe mitishamba, Mungu anakuona. Mungu anachukia mtu wa mitishamba. Kumlinganisha na miti ya porini aliyoumba. Anasema pale kwa kitabu cha Isaya 16, anasema vitu vyote mkono wangu uliviumba, hapasi vikawahi kutokea. Anapenda mtu anatetemeka kwa neno lake. Mtu anaogopa anayetii. Mtu anayesimama katika hoga wote wa Mungu. Mtu anayependa kuomba na kukaa katika neno, kulisoma neno, kulitafakari neno. Ndio Mungu anapendezwa na yeye. Hapana kuikalia dame tu. Ole parlement, basi kisakani tu aje, barisi aje mimi. Bainge la rusu mimi. Barisi, rusu kwanza baba kurudi baje. Sasa ya tena mimi. Wewe unashindwa kukamata hata 10 minutes ya kujua Mungu ni nani. Hata 10 minutes. Ukamate muda hata wa 10 minutes. Chambre yako ama msalo yako utafakari uungu wa Mungu kwa ajili yako. Leo Barcelona watacheza Real Madrid, tutaenda kwa Mungu ndio mwisho. Haujui kama Yesu atakufika sasa hivi. Amefika kaina mbili, unaweza kufa sasa hivi. Mpendwa, kama uko sawa sawa na Mungu, hata tuimbe, hata tuhubiri, turuke na Roho Mtakatifu mpaka kumajanja na ikalange all this. Ile ma all this tuikamate tuipange mlongo, na kama tuko pamoja na Yesu sawa mbingu. Amen. Amen. Sawa mbingu. Sawa mbingu. Mbingu ni mbingu ya watakatifu. Ndio maana nakwambia mezani, kesha, linda moyo wako kuliko vyote. Wengine wanalinda pesa zao, wake zao, mashamba yao na mali zao. Biblia inakwambia ulinde moyo wako kuliko vyote. Amen. Sababu siku na saa hujui. Muda ajapo Kristo haujui. Haujui ya magharibi. Haujui ya saa 9 ya leo. Haujui ya usiku wa leo. Ni siri ya Mungu peke yake. Amen. Tengeneza maisha yako. Tukaribie kwenye meza takatifu. Tumalizie katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura 5, mstari wake wa 9 hadi 10.
Inasema kwa jina la Yesu Kristo.
5:9.
Kwa hiyo tena, ikiwa tupo hapa, au ikiwa tupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye.
Ikiwa tuko hapa, Ikiwa tuko Baraka, tuko Uvira, tuko Tanzania, tuko Uganda, tuko Oceania, Australia, tuko wapi, mahali pote tulipo, mpendwa, jitahidi kumpendeza Mungu muda wote. Amena.
Amena.
Pendeza Mungu. Wakorintho wa pili sura 5:9 ile. Tutashuka 10. Asema jitahidi kumpendeza Mungu. Kuna watu wako hapa kwa Mkristo, akifika Uganda anakuwa mpagani. Kuna watu wako hapa kwa Mkristo, akifika Tanzania kwa mpagani. Mpendwa, Mungu hana esheke. Esheke ni kwako tena kumoto wewe. Amen. Ukikataa Mungu hayuko Bwana sitamfuata, Uganda watapiga mikono. Ukikataa Yesu hayupo, Tanzania watainua mikono. Wewe ndio uko na esheke sababu utaenda kumoto, lakini Yesu hana esheke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tafakari njia zako. Asante, jitahidi pendeza Mungu. Fanya nguvu yako yote ufanye mapenzi ya Mungu. Maandiko yasema si kila aingia ataita Bwana Bwana atakayerithi, bali wanaofanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wanafanya mapenzi ya Mungu. Tushuka pale. Jinsi yake.
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha Kwamba ni mema au mabaya. Amina.
Hauwezi panda mihindi uvune karanga wewe. Apandacho mtu atavuna. Ningependa uwe huru mbele za Mungu kwa damu ya Yesu. Dhambi zikutoke, yeye alichukua dhambi zetu. Ase tutakuwa pale mbele ya kile kiti cha hukumu, kila mtu kutoa habari za matendo yake. Wewe peke zitakuwa hapa, hakuna atakusambia. L'infraction est individuelle. Kila mtu na shida yake. Hautasema bwana yangu nikukamata ulikuwa askofu twende vile vile na unaroga utabakia. Oh, mama yangu alibaki. Amena. Kama wewe jifanye wewe na Mungu wako, sahau mbingu. Amena. Haleluya. Amen, amen. Hata tunajitahidi kumpendeza Mungu. Kumpendeza Mungu ni kusikia katika neno la Mungu, kufanya maneno ya Mungu, kutii maneno ya Mungu, kutembelea maandiko matakatifu. Aseme imetupasa sote pale exception, tutakuwa pale mbele za Mungu kutoa hesabu ya matendo yetu. Mpendo wa kuzingiziwa sikukute ndani ya neno, sababu Mungu anakujua. Amen. Jiangalie. Takaribia meza takatifu. Ni kipi kinakuzuia? Mabinti, jiangalie. Wahubiri wanahubiri, kusikia hautaki wewe, siku hiyo ya kiyama hautamlilia nani? Kilio kwa ya kilio. Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Siku hiyo ya kiyama hautamlilia nani? Tengeneza maisha yako ya kesho leo. Mpendwa, Yesu anakuja. Siwaze ni bla bla, siwaze ni mizaha. Wakati ya Sodoma na Gomora ilikuwa hivyo hivyo, wakati wa Nuhu ilikuwa hivyo hivyo, lakini neno la Bwana litendeka. Na unapotubu, yaani uache, usimzoee Mungu. Leo niliiba, kesho niliiba, kesho kutwa niliiba, nilisharatika. Mungu ni Mungu, ni mwaminifu. Ukiungama, ukitubu, na wakati wa kuungama ukipita, tunaanza kutubu, yaani kuacha. Amen. Watumishi wa Mungu, simameni tuombee watoto wa Mungu. Mwamba huu.
Amen.
Tutaombea meza. Karibu kanisa kwa maombi.
Baba yetu uliye
Oh, Jehova Shilo, Mungu matendo ya ajabu.